Ni nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ndilo hitaji la kila mmoja wetu atakayeongoza kila hatua ya maisha yetu dhidi ya yule mwovu Shetani. Na huu ni Mlima wa Baraka.
Ndugu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, leo kama nilivyodokezea mapema, leo tunaenda kuzungumzia juu ya msingi wa imani namba 2 unaitwa uungu. Jamani, Mungu yupo. Jamani, Mungu yupo. Mara ya tatu nasema Mungu yupo. Kwa hiyo tunaenda kuangazia uungu, na je, tunaweza kumjua Mungu? Swali. Ndugu mtazamaji, na kuuliza swali, tunaweza tukamjua Mungu? Nami hapa studioni na rafiki yangu anaitwa Mr. Warioba Nyamsenda. Huyu ni mshiriki na mzee wa kanisa la Bonyokwa kule Segerea chini ya mchungaji Oiso. Karibu mgeni wangu studioni hapa.
Asante rafiki yangu kunikaribisha katika studio za Hope Channel Tanzania.
Karibu sana. Unajisikiaje kuwa hapa leo?
Nasikia amani, nasikia furaha na kubarikiwa.
Bwana akubariki sana.
Amina.
Sasa rafiki yangu, nataka nikuulize mambo machache machache.
Karibu.
Leo tunajifunza juu ya msingi wa imani, juu ya kumjua Mungu.
Ndiyo,
Na nataka nikuulize swali.
uliza.
Uko tayari?
Niko tayari.
Okay. Je, hili ni tunda gani?
Hili ni apple.
Hili ni apple.
Yes, hili ni apple.
Apple, lugha ya Kizungu.
Ndiyo. Lugha ya Kizungu.
Ya Kiswahili tufaa.
Tufaa.
Wow, umenipatia msamiati leo. Asante sana. Okay. Na hili tunda jingine
Hili ni limao.
limao.
Ndiyo. Ndiyo.
Na kwa uelewa wako,
Ndiyo.
je, unajua ladha ya hili tunda tufaa?
Siwezi nikajua ladha ya tufaa kabla ya kulila na kulionja.
Lakini umewahi kula tufaa?
Niliwahi kula tufaa.
Ladha yake ni tamu au ni chungu?
Ladha yake ni tamu.
Ladha yake ni tamu. Okay, fine.
Ndiyo.
Okay. Tunda jingine hili hapa. Unajua ladha yake
Ndiyo.
ni chachu au ni tamu?
Ni chachu.
Okay, fine. Haya, nakuuliza, hili tunda
Ndiyo.
umesema ladha yake ni chachu, ni chachu, si ndio?
Ndiyo, ndiyo.
Na kama unasema ladha yake ni chachu, nikuulize, uchachu ni mchachu sana au ni uchachu kidogo?
Uchachu sana.
Umejuaje?
Niliwahi kulitest.
Hili umewahi kulitesti?
Sijawahi kulitest kwa sasa.
Kwa ladha yake ni chachu sana au ni chachu?
Leo nikitest ndo nitajua ni chachu sana au si chachu sana. Lakini kwa sasa siwezi kujua ni chachu sana au sio chachu sana.
Naomba umanchi na ganda hivyo hivyo, afu utatuambia kama ni chachu sana au si chachu. Karibu.
Naganda hivi.
Kidogo tu kinatosha. Okay. Ni chachu sana au imekaaje?
Ni chachu sana, lina uchungu fulani.
Afya hiyo bro. Okay, fine. Hili hapa ushushie sasa, hili hapa. No. Machi kubwa bro. Mbona. Okay, fine. Hebu niambie utamu wake ni utamu sana au ukoje?
Ni tamu na ladha yake ni nzuri.
Ni tamu. Na ladha yake ni nzuri. Kwa hiyo ule uchachu uliokuwa hapa umepunguzwa na hapa.
Umepunguzwa, yani hata sura imekunjuka. Baada ya uzee ukaisha ghafla.
Yaani hata uzee umeisha.
Maanake hili linipatia uzee, sura ikakunjika. Lakini baada ya kula hili nikakunjuka.
Sura ikakunjuka. Sasa okay, fine.
Moyo kalainika pia.
Unahusianaje ulaji wa matunda haya mawili na ulaji wa maneno ya wanadamu na ulaji wa neno la Mungu ambao ni sawa sana kumjua Mungu?
Ya ulaji wa neno la Mungu ni mtamu kama hili hapo.
Ndio.
Maana ukila neno la Mungu lina katika mchakato wa kumjua Mungu unaburudika, unafurahia, na ule utamu wa kuendelea kulisoma na kulila, unaona kama unapaa, unaona kama ule wokovu unachelewa, unatamani Uone Yesu anarudi mapema, maana unayesu maneno yake na then inakubadilisha, then unatamani.
Katika mchakato wa kumjua Mungu. Naam. Naam.
Yeah.
Kwa hiyo huu uchachu unaweza kuwa unafananisha nini? At least kwa nani, kwa mawazo yako. Uchachu wa tunda kama hili inaweza kuwa inawakilisha nini? Uchachu.
Uchachu ni maneno yale unayokutana nayo yanaumiza moyo ya shetani, majaribu unakutana nayo, shetani anakuletea vikwazo, kwa
Ehe. Lakini ukikutana na neno la Mungu ambalo limefananisha na tufaa, inakuwaje?
inakupa nguvu, inakupa tumaini, maana neno la Mungu linakusogeza kwa Bwana, linakupa tumaini, unaweza kumjua zaidi.
Unaendelea kumjua zaidi.
Hata ikitokea changamoto yoyote, wewe unajua itapita na Bwana atakusimamia na Bwana atakusaidia.
Kwa hiyo kuliona tu ili tunda kabla ya kulila, ile furaha uliisikia au umeisikia baada ya kuonja?
Baada ya kuonja,
Mungu asema onjeni, fanya nini?
onjeni muone ni mwema.
Ya kuwa Bwana ni nani? Ubarikiwe rafiki yangu, pelekea watoto wako ya matunda na wewe mwenyewe ukale njiani.
Amina, amina. Asante sana.
Ndugu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, anataka kuambia kwamba Mungu anajulikana.
Na kupata epo na kula.
Mungu hafichiki. Nafahamu mzazi fulani ambaye alikuwa ameolewa akamkuta mume wake ana mtoto naye akazaa watoto wa kwake. Kwa hiyo mume wake alikuwa ameachana yule mke awali. Kwa hiyo huyu mama ambaye ameolewa mara ya pili kwa yule mzee akawa anamficha yule mtoto asimjue mama yake. Akamficha mwaka wa kwanza, mwaka wa 20, hivyo fika miaka raundi 27, yule mtoto alimtafuta mama yake akamfahamu alipokuwa. Sasa mimi najiuliza, kama mtu anaweza akafichwa juu ya mzazi wake, atafukunyua mambo mpaka ampate, amjue mzazi wake. Je, kuhusiana na Mungu habari gani? Wanasayansi wamejitahidi kumficha Mungu, wanatuambia tumetokea na nyani. Biblia inafunua wazi kwamba tunaweza tukamjua Mungu. Viongozi wa dini wenyewe wamechakachua maandiko kwa kiwango kikubwa, lakini yeye alisomaye neno hili aweza kumjua Mungu na uungu kama unavyoelezwa katika Biblia. Basi leo hii tunaenda kusoma mafungu machache hasa katika Yohana 14. Na kusoma katika mafungu katika Yohana 14 tuone kwamba Mungu anasemaje. Je, tunaweza tukamjua? Yohana 14 tunajifunza juu ya msingi wa imani unaoitwa kujua uungu. Kujua uungu. Yohana 14 nasemaje hapo fungu la kwanza? Yesu anazungumza maneno intimate na wanafunzi wake. Anasema kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu niaminini na mimi, yani huyo ni Yesu. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda kuandalia mahali nitakuja kwenu niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo, nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Tomaso alikuwa mzee wa mashaka kama tulivyo wengi leo hii, mzee wa mashaka huyo. Akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, hatujui, we don't know, hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, sio mimi muneja, mimi ndimi njia, kweli na huo uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi, yani huyo Yesu. Fungu la 7, mngalinijua mimi, mngalimjua Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Fungu la 8, hapo ndio kwenye kiini nitapozia hapo. Filipo, mwanafunzi mwingine mwenye mashaka kama tulivyo na mashaka wengine kama hatuwezi kumjua Mungu. Filipo akasemaje? Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwa pamoja nanyi siku hizi zote, miaka 3.5 niko na wewe na kupiga lecture kila siku, miujiza unashuhudia kila siku, Lazaro alikuwa amefufuka, huelewi. Ha? Sema Yesu akasema kwamba mimi nimekuwa pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo?
Nimekuwa pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemuona Baba. That means atayemjua Kristo atamjua Baba. Atayemjua Kristo atamjua Mungu Roho Mtakatifu. Lakini asiyeweza kumjua Kristo hawezi kumjua Baba, hawezi kumjua Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana watu wote ambao wana ukinzani kinzani juu ya uungu wa Kristo hawawezi kumjua Mungu Baba, wanaugiza, wana ukungu. Mtu asiyemjua Kristo hawezi kujua hata nguvu, hawezi kujua hata Roho Mtakatifu. Na hasa ni nguvu nguvu tu ya fulani fulani, hawezi. Kwa hiyo master key ya kumjua Mungu inaanza katika kumjua Yesu. Yesu ndio anatoa pazia la kuelewa uungu. Yesu ambaye ni neno la Mungu ndio anakunjua pazia. Na ndio maana nataka kuambia jamani, kama kuna figure controversial, kama kuna figure yani mtu aliyeishi katika historia anayechukiwa sana sana sana, yani sana, Yesu. Yesu anachukiwa sana. Na kwa nini anachukiwa sana? Ili tupate pazia la kushindwa kumuona Mungu Baba, tuwekewe pazia la kushindwa kumfahamu Roho Mtakatifu, na kwa namna hiyo tuweze kupotea kwa urahisi isivyo kawaida. Wapendwa, nataka kuambia kwamba katika Biblia Mungu tunaweza kumjua kupitia kazi zake za uumbaji. Katika Warumi 1:20 nasema kazi zote zimefunguliwa na ziko wazi na hawezi kujitetea katika uumbaji. Dar es Salaam hapa kuna bahari ya Hindi. Ukienda kuna Serengeti, kuna mlima Kilimanjaro, kuna Mikumi. Tanzania tumebarikiwa na uumbaji wa Mungu ulio mzuri. Actually Tanzania ni moja ya nchi ambazo zinaheshimika katika baraza la UNESCO kwamba tuna nature nzuri, uumbaji wa Mungu. Lakini inasikitisha Watanzania na baadhi ya watu wasio wa Tanzania, tuna ukungu. Hatuwezi kuona kwamba tumekaribia kiasi gani. Na Mungu ameumba vitu hivi, havikujitokeza tu vyenyewe kinamna namna. Mungu alivitengeneza mwenyewe. Lakini namna nyingine ambavyo tunaweza kumjua Mungu ni ushahidi wa maandiko matakatifu. Ushahidi wa uhakika wa maandiko matakatifu. Mwanzo 1 fungu la kwanza. Mwanzo 1 fungu la kwanza inasomeka: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Full stop. Ni ushahidi wa maandiko. Kwa mfano unajiuliza, ninajuaje Tanzania ni jamhuri halali inayopatikana katika sayari dunia? Tutakuonyesha katiba ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ukijiuliza, je, tunaweza kumjua Mungu na tunamjuaje? Tunamjua katika njia kuu mbili. Moja, kupitia uumbaji wake. Nashangaa kuna watu kama kina Elon Musk wanataka kwenda sayari ya Mars. Huko kote Mungu aliumba. Watu tu vyombo tunaenda interterrestrial nani, kwenda karibu na jua. Huko kwenye Mungu aliumba. Utazunguka kote huko Mungu aliumba. Njia nyingine ya kumjua Mungu ni kupitia maandiko haya safi. Kama ilivyokuwa katika kipindi cha mwanzoni tuliangazia juu ya neno la Mungu ambalo halibadiliki. Bado tunazidi kusema kwamba ni kupitia neno la Mungu tunaweza kumjua Mungu kwa njia sawia kupitia neema itokanayo na Yesu Kristo. Ndugu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, usiende mbali. Tuna ka break kafupi, tutakutana hapo muda sio mrefu.
Ni nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ndilo hitaji la kila mmoja wetu atakayeongoza kila hatua ya maisha yetu dhidi ya yule mwovu Shetani. Na huu ni Mlima wa Baraka.
Ndugu mtazamaji, karibu tena baada ya mapumziko mafupi. Mapumziko mafupi, tuendelee tena katika mada yetu juu ya uungu. Uungu. Mada hii ya uungu ni muhimu sana kwa sababu binadamu lazima tujue kwamba kuna aliyetuumba, kuna yeye ambaye ametuweka hapa. Hatukutokea tu kinamna namna, tumetokea katika namna ya uwezo wa Mwenyezi Mungu mwenyewe kutuweka mahala hapa. Sasa tunaendelea na mada yetu ya kwamba tunaweza kumjua Mungu wa maandiko. Tunaweza kumjua Mungu wa maandiko, Mungu anayejulikana. Wakati fulani Paulo alikuwa akitembelea katika soko la kule Athene, kulikuwepo na posta limeandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Huyu Mungu ni Mungu wa wanafalsafa. Huyu Mungu anaitwa asiyejulikana. Ndiyo falsafa zake zinaaminiwa katika mitaala ya sasa ambayo sana sana imeathiriwa kutoka nchi za magharibi, na sisi huku Afrika tunafuatafuata mkumbo kila mahala. Ndio maana wanasema kwamba binadamu kutokana na nyani na kadhalika. Mungu asiyejulikana, huyo ni shetani. Sisi tunaabudu Mungu anayejulikana, Mungu ambaye huyu Mungu ambaye anayejulikana ni Mungu ambaye yupo katika maandiko. Mungu anayejulikana ana majina. Kama ulivyo na mzazi, kama una mzazi ambaye hana jina, hajulikani, kwa kweli una kila sababu ya kusema huyu mzazi sio mwenyewe. Lakini Mungu wetu, mzazi wetu wa mbinguni, anajulikana na ana majina. Tuweze kuona majina machache ambayo yanafunua yeye Mungu huyu yukoje. Kwa mfano tukifungua katika kitabu cha Danieli, Danieli 9:4. Danieli 9:4 inasemaje hapa? Nasema, nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama, nikasema, E Bwana Mungu mkuu mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake. Katika fungu hilo tunamkuta Danieli anaomba kwa Mungu mkuu. Danieli alikuwa ni msomi, alikuwa ni kiongozi katika taifa kubwa la wakati huo. Kwa hiyo huwezi kumchukulia Daniel polepole katika hali ya kawaida. Alikuwa ni msomi, tena alikuwa ni kiongozi, statesman. Anaomba kwa Mungu mkuu, anaungama. Kwa hiyo sifa ya Mungu hapo inaonekana kwamba Mungu wetu ni Mungu mkuu, ni Mungu anayesamehe, ni Mungu anayerehemu. Lakini pia katika Mwanzo 1 jina la Mungu linapatikana katika kila alichokifanya. Aliumba hapo mwanzo, Mungu aliziumba mbingu na nchi. Katika Isaya tena anamfunua Mungu katika namna nyingine ambayo ni ya pekee sana. Hapa atafungua katika Isaya 14, Isaya 14:14. Tuone tabia ya Mungu inafunuliwaje hapa. Nasema nitafanana na aliye juu. Kwa hiyo muktadha wa fungu hilo tunaona kwamba malaika yule aliyekuwa anaelekea kuasi, shetani ambaye sasa tunamuita sasa hivi, asema nitafanana na aliye juu. Kwa hiyo Mungu wetu kiukweli, hata yule mpinzani wake malaika aliyeasi anamtambua Mungu wetu aliye juu. Sasa kama ni Mungu aliye juu, wewe mwanadamu ni nani? Mimi mwanadamu ni nini kiasi kwamba ninakinzana na Mungu aliye juu? Mungu aliye juu huwezi kujilinganisha naye hata siku moja. Sisi tutabakia kuwa chini, yeye ataendelea kuwa juu, lakini Mungu wetu alivyo wa upendo anatufuata hapa hapa tulipo chini. Kwa hiyo sifa hiyo katika Isaya 14:10 inaonyesha Mungu wetu ni Mungu aliye juu. Pia jina lingine la Mungu linaonyesha kwamba Mungu anaitwa ni Adonai. Adonai, yani Bwana. Isaya 6:1 nasema, katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia nalimuona Bwana. Nalimuona Bwana. Bwana atupatie macho ya kuona tunapoendelea na vipindi vyetu vya mlima wa Baraka atupatie macho ya kuona kwamba Bwana ndiye anayetawala, anayetawala historia ya maisha yetu, anayetawala historia ya ulimwengu, hata kama majanga yakitokea. Vita vinaendelea kule Palestina, vita vinaendelea kule Ukraine. Bwana anatawala, ratiba yake inatiki, inatiki, itatimia wakati wake na malengo yake yatatimia. Nalimwona Bwana. Ndugu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ninakuombea upate kumuona Bwana. Bwana akupatie macho ya kiroho upate kumuona Bwana. Alafu jina jingine la Mungu, jina jingine la Mungu anaitwa El Shaddai. El Shaddai, Zaburi. Fungua katika Zaburi. Tuone ameelezewaje hapo katika Zaburi. Zaburi hiyo, Zaburi 91 fungu la kwanza. Tusome. Nasema, aketie mahala pasiri pake aliye juu. Aliye juu, imerudiwa tena. Atakaa katika uvuli wa Mwenyezi. Mwenyezi ndio inaitwa El Shaddai kwa lugha ile ya asili ya Kiebrania. Mwenyezi. Ya kuna wakati waga nashangaa wanatokea viongozi wa dini wakati fulani eti anajiita Mungu. Kiongozi fulani anajiita Mungu, kesho na kesho kutwa anazikwa. Ni kufuru isiyo ya kawaida mwanadamu kujifananisha na Mungu. Kama ambavyo mtoto anavyoonekana kwamba hana akili timamu akitwaa nafasi ya mzazi au akilala kwenye kitanda cha baba yake. El Shaddai, Mungu Mwenyezi, ndiye anayetawala. Huyo ndiye anayetakiwa kuwa Mungu wako, anayetakiwa kuendelea kuwa Mungu wangu. Kwa hiyo Mungu anajidhihirisha katika majina, na akijidhihirisha majina anataka watoto wake wamuelewe. Yeah, anajidhihirisha. Kwa mfano, rais wa Tanzania tuliye naye sasa hivi ni Mheshimiwa Madam Samia Hassan Suluhu. Hilo ni jina lake, lakini cheo chake ni rais. Unaona, cheo chake ni rais, lakini jina lake anaitwa Mheshimiwa, tena anaitwa Mheshimiwa Rais Samia. Unaona, hilo ndio jina lake, lakini ana cheo cha kama rais. Kwa hata Mungu wetu ana cheo, vyeo vikuu, principle vya Mungu wetu. Yeye ni muumbaji, yeye ni Mwokozi, lakini ana majina yake ya kutosha, na moja ya majina hayo kama tumeona, kama nilivyotaja, ni aliye juu, ni aliye mwenyezi, aliye na uwezo wa kiungu. Tunaendelea na jina jingine la Mungu. Hili ni mtambo. Fungue Kutoka. Kuna jina la Mungu kwa kweli kwa lugha sasa hivi ni jina ambalo kwa kweli linamuonyesha Mungu kwa kweli sio wa kawaida. Mungu ni wa milele na milele na milele. Ngoja tusome hiyo Kutoka 3:14. Kutoka 3:14. Musa aliandika nini au aliambiwa nini na Mungu? Yaani some hapa ndugu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania. 3:14. Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Kwa bibi yangu hapa ameandika kwa herufi kubwa, niko ambaye niko. I am that I am. Musa alikuwa na mashaka mashaka kwamba naendaje kukutana na Farao, inaendaje? Farao ni kiongozi mkubwa, ana jeshi, ana magari ya vita, ana uganga wa kienyeji. Mungu akamwambia Musa, nenda Wakikuuliza wewe ni nani na umetumwa na nani, waambie mimi nimetumwa na Mungu anayejiita Niko ambaye niko. Yaani sina mwanzo, sina mwisho. Niko ambaye niko. Pendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, unaweza kuwa una mashaka mashaka, labda umeitwa katika usaili wa kupata kazi, una mashaka. Leo hii nakwambia Mungu anasema kwamba niko ambaye niko. Unaweza kuwa unaumwa, madaktari wamekutangazia ukweli kwamba utakufa muda sio mrefu, utaimaliza hii 2024, lakini nakwambia iambie ile hali yako ya ugonjwa, niko ambaye niko. Ni tamko la Mungu Mwenyezi. Watu wanaweza kuwa wanakusumbua, watu wanakusumbua, watu wanakusumbua. Mungu akusemee niko ambaye niko. Niko ambaye niko. Kwa mfano sasa hivi kuna vita inaendelea kule Palestina. Mimi ninaamini yeye anayesema niko ambaye niko ataikomesha hiyo vita muda sio mrefu. Na mimi waga nasoma na shangaa. Nasoma na shangaa kwa sababu gani? Watu wanadhani dunia itaisha kwa vita ya nyuklia. Dunia itaisha kwa vita ambayo ni vita vya kibiolojia, silaha za kibiolojia, tunaita biological weapons. Amna. Yule anayesema kwamba niko ambaye niko ataifunga na kuikata historia kwa ghafla kama anavyopenda mwenyewe. Dunia itaisha kati ya ibada ya kweli na ibada ya uongo, ibada ya ye niko ambaye niko na ibada ya kamwanadamu fulani fulani. Haitaisha kwa silaha za nyuklia. Wamezidimbikiza tu hizo silaha, nakwambia kamwe hawatakaa wazitumie. Maana niko ambaye niko aliona historia ya dunia kabla haijatokea. Tunawezaje kumjua Mungu? Kitu kingine tena, ndugu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, tutamjua Mungu kupitia matendo yake ya ajabu, matendo yake ya uumbaji. Mwanzo 1:1. Labda niseme tu tukio ambalo la hivi karibuni, wakati wa COVID mwaka 2020 hapo kutembea tembea kama karibu hapo tuliko, watu walizani kwamba Afrika tutakuwa maiti za kutosha, hakuna kuweza kuzizika. Lakini yule ambaye niko ambaye niko alitenda matendo makuu, Afrika tukufa kwa wingi kama nchi fulani fulani. Niko ambaye niko. Jambo jingine, Mungu anajulikana kwa matendo yake makuu kwa sababu yeye ni mkombozi. Anakomboa, anatuopoa kutoka kwenye dhambi na kutupokea na kutupeleka katika safari ya utakatifu. Anatupeleka. Hakuna mwanadamu. Leo nilikuwa nimepata ka message fulani. Kuna profesa mmoja huko India ana degree 145. Very strange. Okay, hongera zake. Hakuna anaweza kumfikisha degree hizo 145 kwa sasa, lakini hizo degree 145 haziwezi kumsaidia kushinda dhambi. Ni Yesu tu anayeweza kumsaidia kushinda dhambi. Congrats kwa kuwa na degree zote hizo 145, lakini haziwezi kumsaidia kushinda dhambi. Ni Yesu ambaye niko ambaye niko ndiye anaweza kunisaidia, kumsaidia, kukusaidia wewe mtazamaji kuweza kushinda dhambi kupitia damu yake iliyomwagika pale msalabani. Pendwa mtazamaji, tunapoelekea kwenda kwenye mapumziko mafupi, nataka kuambia kwamba Mungu ana sifa zake zingine. Mungu ana sifa zake zingine. Na moja hizo sifa ziko kama nne, nakutajia haraka haraka. Mungu ana uzima nafsini mwake. Yohana 5:26. Uzima. Yesu anasema kwamba na utwaa uzima wangu na kuurudisha tena, na utoa na kuurudisha tena. Huyo ni Yesu. Unaona? Sifa nyingine ya Mungu ni inapatikana katika Efeso 4:13. Yuko kila mahali wakati wote. Ngoja ni pause nizungumze kidogo.
Shetani ni kiumbe. Kama yuko New York hawezi kuwa Johannesburg, kama yuko Johannesburg hawezi kuwa Dar es Salaam. Amezungusha zungusha tu mamalaika yake hapa na pale. Ni Mungu ndio ana sifa ya kuwa mahala popote, wakati wowote, sekunde yoyote, maana huyo ni Mungu. Na ndiyo maana hata anapokuja mara ya pili kila jicho litamwona. Hata mtazama Mungu anakuja kupitia vigajeti vyetu kama hivi, maana yeye yuko mahala popote, sehemu yoyote. Kwa hiyo anakuangalia. Lakini Mungu wetu sio kama polisi, anakuangalia kwa jicho la huruma, kwa jicho la upendo, uweze kugeuza njia zako upate kumwelekea, upate kuokolewa. Lakini Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Zaburi 145 fungu la 9, ana rehema. Mara tu wazazi wetu walipoingia katika dhambi katika bustani wa Edeni, akaja Adam, Adam, uko wapi? Ndugu mtazamaji, katika kipindi cha leo Yesu anakuuliza uko wapi? Uko upande wangu au upande wa shetani? Uko wapi? Mungu ana rehema. Uko wapi? Alizaliwa katika kaholi la ng'ombe, akutafute. Uko wapi? Anitafute, niko wapi? Huyu Mungu nampenda, nampendekeza kwako, umpende. Ana rehema, ana rehema. Pia Mungu wetu huyu ni mkweli. Tunapokuwa tukiendelea katika kingo za wakati wa mwisho, tunatakiwa tumtambue Mungu wetu na ukweli wake. Na huu ndio ukweli wa leo, ukweli ambao unaambatana sambamba na maneno yake takatifu. Ukweli hapa ni sasa hivi kuna kila aina ya mauamsho ya uongo. Watu wanasali usiku kucha, lakini wanaabudu wasichokielewa. Neno la Mungu linamtambulisha Mungu wa kweli, Mungu ambaye anasema mimi niko ambaye niko, aliyekuwepo, aliyepo na ajaye. Pendwa, nataka kuambia kwamba mtu akijifananisha na Mungu, huyo ni kichaa, apelekwe Mirembe. Kiongozi wa dini akijifananisha na Mungu, huyo ni kichaa, apelekwe Mirembe. Lakini kama habari hizi zinakufikia, unazitazama, unazielewa, kama huwezi kuziappropriate katika maisha yako, una shida. Na kutambulisha kwa Yesu, uipeleke shida yako, aweze kuwa Mungu wako kama alivyo Mungu wangu, akurekebishe tabia, aweze kuwa Mungu wako na wewe mtoto wake, aweze kuwa baba yako na wewe mtoto wake, aweze kuingia katika maisha yako. Wapendwa, tunaishi katika zama ambazo Mungu alitutumia mwana. Mwana alipokufa msalabani akafufuka, lakini akasema kwamba nawatumia zawadi njema, zawadi inayofanana na mimi, nayo ni zawadi ya Roho Mtakatifu. Hauwezi kuelewa mambo haya na kuyaappropriate katika maisha yako bila Roho Mtakatifu. Na miaka ya leo, kulingana na Zekaria 10 fungu la kwanza, Roho Mtakatifu anamwagwa kwa wingi kama mvua inavyonyesha wakati wa masika kwa wingi, hauwezi kuizuia. Leo hii tuna teknolojia ya kutuma vyombo mpaka katika sayari ya Mars, lakini hatuwezi kusema hatutaki leo mvua. Ndivyo ambavyo Roho Mtakatifu kwa wingi hatuwezi kumzuia, anamiminwa katika mioyo yetu tuweze kumwamini Mungu na kumwelewa Mungu na kumfuata tupate kuokolewa. Ndugu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, usikae mbali na runinga yako, tutarejea hivi punde. Asante sana.
Ni nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ndilo hitaji la kila mmoja wetu atakayeongoza kila hatua ya maisha yetu dhidi ya yule mwovu Shetani. Na huu ni Mlima wa Baraka.
Ndugu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, tunaendelea na kipindi chetu kizuri kwenye Fundisho la imani linaloitwa uungu, yaani Utatu Mtakatifu. Fundisho la pekee kabisa, fundisho lenye mguso. Katika kipindi kilichopita hapo nyuma, section kipindi kilichopita tuliona jinsi gani Mungu anavyojulikana kwa tabia yake, kwa majina yake na jinsi Mungu alivyo mwema. Sasa hivi tunaenda kuangazia kipengele kinachozungumza juu ya madaraka ya Mungu. Madaraka. Kiongozi lazima awe na madaraka. Na madaraka ndio yanampatia anayeongoza mamlaka. Na mamlaka yakiheshimiwa ndipo utendaji unapoendelea. Kwa mfano, baba katika familia ana madaraka. Yeye ndiye mkuu wa familia. Baba katika familia ana yale madaraka yanampatia uwezo wa mamlaka ya kuagiza vitu fulani vifanyike katika familia. Leo tunaenda shambani, leo tunaenda kanisani. Ndivyo hivyo hata kwa Mungu wetu. Mungu wetu na majina yake makubwa, majina yake yenye uwezo, ana mamlaka. Na actually shetani baada ya kuasi mamlaka ya Mungu na madaraka ya Mungu na uwezo wa Mungu, ndipo alipofukuzwa. Hata si wanadamu tukiendelea kukaidi mamlaka ya Mungu yanayowekwa katika neno lake, hali itakuwa mbaya. Na kuombea sana katika mwaka huu mpya 2024, utembee ukiwa katika mamlaka ya Mungu. Utembee ukiwa katika mamlaka ya Mungu na uweza wa Mungu. Jua kuna watu wanahangaika kwenda kwa waganga wa kienyeji kwa ajili ya kupata tiba ya mambo ya kiuchumi. Mfuate Mungu aliye na mamlaka na madaraka yote. Kuna watu wanaumwa maskini, lakini wanapeleka yale mamlaka ya kutatua hiyo shida kwa binadamu. Fine. Nitaenda Mloganzila, nitaenda Bugando, nitaenda KCMC, hospitali zitaje zote, nitaenda India. Ndio kuna wale wanadamu ambao wanaweza kukutibu ule ugonjwa, lakini mamlaka na madaraka vyote mwachie Mungu. Utashangaa unapona katika hali isiyo ya kawaida, tena ya haraka. Basi tusome, kuna watawala wawili katika Biblia walikuwa wakubwa, ni zaidi ya viongozi wa sasa wa superpowers, wakubwa wakubwa kweli kweli. Walikuwa wakitawala dunia, wanatawala dunia, yani in a vast place. Tumuone mfalme Nebukadneza katika Danieli 4:37 alisemaje? 4:37 nitasoma ndugu mtazamaji. 4:37 inasomeka. Inasomeka: basi mimi Nebukadreza namuhimidi mfalme wa mbingu, namtukuza na kumheshimu, maana matendo yake yote ni kweli na njia zake ni adili, na wale waendao kwa kutakabali yeye aweza kuwadhili. Huyu ni Nebukadneza. Nebukadneza aliota ndoto. Aliota ndoto ya sanamu, akaja akatafsiriwa vizuri, lakini akaja akatengeneza tena sanamu. Mungu tena akaja akampatia ndoto nyingine. Kuna mti mmoja ulikuwa mmea ni mkubwa, lakini huu mti ukaja ukakatwa, kikaachwa kishina. Nebukadneza akamwambia, Bwana, wewe rafiki yangu utakatwa, wewe rafiki yangu utakuwa pruned. Watendee watu vizuri, usionee watu, watendee watu vizuri. Ikapita pita tu kama mwaka ilivyopita, akawa anatembea kwenye balcony, anatembea kwenye balcony, sema, si mimi niliyeutengeneza mji huu ukaonekana vizuri. Si mimi niye na mahoteli makubwa yote kiasi hiki. Si mimi niye miliki eka 5,000 katika nchi ya Tanzania. Si mimi na magari makubwa, si mimi namiliki vituo vya mafuta. Mungu anasema wewe nitakutia adabu. Kweli Mungu alimtia adabu. Akapelekwa porini miaka 7, akawa anaishi kama mnyama wa porini miaka 7. Kutoka kuwa rais mtawala akaenda kula nyasi porini kama ng'ombe, kama sokwe, kama kadhalika porini. Kucha zikawa mpaka kule. Nywele si maji zilivyokuwa, ni zaidi hata za marasi sasa hivi. Uko akachakalika. Baada ya miaka 7 akili kamrudia. Na ilivyomrudia, narudia tena kusoma maneno haya. Akasema, mimi Nebukadreza na muhimidi mfalme wa mbinguni, ninamtukuza na kumheshimu, maana matendo yake yote ni ya kweli na njia zake ni za adili, na waendao kwa kiburi yeye aweza kuwatia adabu. Mtazamaji, tunapokuwa katika mwaka huu 2024, je, unataka Mungu akutie adabu? Unataka Mungu akutie adabu? Kuna watu wakiwa na vimadaraka, wedha kwenye siasa au kwenye taasisi, wana viburi mbaya, wanataka waabudiwe. Anayeabudiwa ni Mungu Mwenyezi awezaye kuwatia adabu walio na kiburi. Unashangaa hata kwenye taasisi za dini mbali mbali, all across, kuna watu wana viburi. Wengine wana viburi kwa mgongo wa dini na theolojia, wengine wana viburi kwa mgongo wa elimu, wengine wana viburi kwa mgongo wa siasa. Mungu atawatia adabu. Mungu atufundishe unyenyekevu tunapokuwa tukiendelea kufuatilia vipindi hivi katika kipindi hiki cha Mlima wa Baraka. Tuone tena mtaalamu mwingine mkubwa ambaye alikuja kuelewa madaraka ya Mungu yamekaaje. Huyu anaitwa Mfalme Dario. Mfalme Dario, Danieli 6. Danieli 6 25 hadi 27. Ngoja tusome. Danieli 6 sema, ndipo Mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote. Wasukuma nadhani walikuwa hawajaanza kuwepo hapa. Na taifa zote na lugha zote. Natamani viongozi wakubwa wa sasa wa serikali wazungumze maneno mazuri kama Dario. Natamani waliokaa juu ya uso wa dunia, amani na iongezeke kwenu. Mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote na ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli. Watetemeke, tutetemeke. Mungu wa Danieli, maana yeye ndiye Mungu. Madaraka ya Mungu, yeye ndiye Mungu aliye hai adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho. Context ya hiyo verse ni kwamba watu walifanyia hila Daniel akatupwa kwenye tundu la simba. Hila. Watu wanafanyia hila wenza wao. Hila. Makazini watu wanafanyiana hila. Tunapoelekea katika uchaguzi za mwaka 2025, watu watafanyiana hila mbaya, lakini Mungu atasimama kuwatetea watoto wake. Mungu mwenye mamlaka yanayodumu milele na milele, na anaowataka kuwa waongozi 2025, Mungu atawatwaa. Hawezi kupigwa na taasisi zozote za kisiri au taasisi zozote za kishetani na za kiuchawi. Mungu anayedumu milele na milele atawasimamia kama alivyomsimamia Daniel. Mungu ana mamlaka na mamlaka yake yanatimia. Kwa hiyo Mungu ana mamlaka. Huyu ndio Mungu tunayemzungumza. Anaweza kufanya yasiyowezekana kuwezekana. Unaona?
Kwa mfano, mtu anaweza kuwa labda hana mtoto, anataabika. Patia Yesu maisha yako. Ana mamlaka ya kudeclare kwamba mwaka huu hautapita, mtoto utapata. Tunaweza kuwa na magonjwa yaliyoshindikana kama HIV, cancer, pressure. Mungu aliye na mamlaka, ukimwamini, ana declare unapata uponyaji wako. Na hata ninapozungumza maneno haya yakawe uponyaji kwako. Leo tuna viongozi mbalimbali wa kisiasa na wa kidini, wasipomkiri Yesu sasa, saa yaja haiko mbali. Saa yaja haiko mbali. Namkumbuka mfalme mmoja wakati huo Yesu aishafufuka aishaenda zake mbinguni. Alikuwa anaitwa Herode. Alikuwa ameshaanza kuwakamata kamata mitume, anakamata kamata, anakamata kamata. Akamtia ndani Petro. Watu wa Mungu walikuwa wanaomba kwenye makanisa ya nyumbani. Wanaomba kwenye makanisa ya nyumbani. Wanaomba. Jamaa akakaa kwenye kiti vizuri, anapiga speech, yani ana flow. Ana flow. Watu wanasema, "See, unazungumza kama Mungu." Kwa kweli akasikia raha, yani raha, yani anaona kama anazungumza kama Mungu vile. Wakasema, wewe mjinga wewe. Yaani funza walimtafuna hapo kwa hapo. Madaraka ni mazuri katika taasisi za kidini, katika mashirika mbalimbali, katika serikali, ngazi ya kijiji na kadhalika, ni mazuri, lakini Mungu atupatie unyenyekevu. Mungu atupatie unyenyekevu kupitia uwepo wa Roho wake Mtakatifu, ndipo hayo madaraka yatakapokuwa na maana. Na mtu mmoja anasema kwamba ukitaka kupima mtu mpatie vitu viwili. Huyo na mimi namquote. Mpatie access na madaraka au mpatie access na fedha, ndipo utajua huyo mtu ana kiburi au ni mnyenyekevu. Ndugu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, Bwana akupatie madaraka na unyenyekevu. Bwana akupatie influence na unyenyekevu. Ndivyo mambo hayo yatakavyokwenda vizuri. Yesu, kusoma katika Wafilipi, yeye aliyekuwa yu namna ya Mungu na ni namna ya Mungu, alitwaa nafasi ya mtumwa, akashuka, akawa mnyenyekevu, akatembea njia yote ya kudharauliwa kutoka Nazareth all the way to Calvary, akafa kifo cha aibu. Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana. Oh no, akafufuka. Ninajisemeaga ningekuwaga Yesu. Yaani siku ile tu ya kwanza ajua nimefuka Jumapili, break ya kwanza ningeenda kwa Pilato. Wewe Pilato, Ijumaa ulinifanyia nini? Yaani naenda kumtishatisha tu. Nikitoka hapo naenda kwa kuhani mkuu Kayafa na kisa cha kuniambia na kufuru kilikuwa ni nini? Si nimefufuka? Lakini Yesu aliye mnyenyekevu, Yesu ninayempenda, ninayempendekeza kwako, alikuwa mnyenyekevu. Japo ana mamlaka yote, lakini ana unyenyekevu usio wa kawaida. Chanzo cha baraka na chanzo cha kumjua Mungu, inatupasa tuwe wanyenyekevu. Na haiwezekani kuwa wanyenyekevu bila kuwa na Roho wa Kristo, Roho Mtakatifu ndani yetu. Mtazamaji, usiende mbali na runinga yako, andaa maswali yako, tutarejea hivi punde tunapoelekea kumaliza kipindi cha leo. Asante sana.
Ni nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ndilo hitaji la kila mmoja wetu atakayeongoza kila hatua ya maisha yetu Dhidi ya yule mwovu Shetani. Na huu ni Mlima wa Baraka.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, tuko kwenye vilele vya kipindi chetu cha Mlima wa Baraka siku ya leo, mlima wa kidijitali, mlima wa baraka, ambapo Yesu anatulisha na tunakula, tunafurahi katika siku hizi za mwanzoni mwa mwaka huu 2024. Tunaendelea na fundisho la imani linaloitwa misingi ya imani inayoitwa uungu, yani Utatu Mtakatifu. Na muda uliopita tulikuwa tunazungumza kwamba Mungu huyu ana madaraka. Sasa hivi nitaangazia kujibu maswali machache machache ambayo tumeona yanaulizwa sana na baadhi ya watu, na swala la kwanza linaulizwa hapa, nasema kwamba je, kuna Mungu mmoja au miungu watatu? Swali hilo swali limejirudia sana. Limejirudia sana. Je, kuna Mungu mmoja au miungu watatu? Yaani Mungu Baba ni ka Mungu ka herufi ndogo, Mwana hivyo hivyo herufi ndogo, Roho Mtakatifu tena hata sio Mungu, ni nguvu. Jibu hili liko kama ifuatavyo. Kwanza unatakiwa kujua kwamba mambo ya kiroho hung'amuliwa kiroho. Spiritual things are spiritual descent. Mambo ya kiroho huwezi kuyachukulia kiroho. Mambo ya kiroho wakati mwingine yana siri kubwa ambayo katika hali ya kawaida huwezi kuyaelewa. Kama huwezi tu kuelewa vitu ambavyo ni basic, ya rohoni utaelewaje? Kwa hiyo kulingana na Biblia, yaani some Mwanzo 1:26, tunauona utatu ukielezewa mwanzoni mwa uumbaji. Wow. Mwanzo 1:26 inasomekaje? Mungu akasema, hiyo ni mmoja, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Wetu ni wingi, sura yetu ni wingi. Wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi na nchi yote pia na kila chenye kutambaa juu ya nchi. Kwa hiyo rafiki yetu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, Mungu katika kitabu cha Mwanzo tena sura ya kwanza anasema mimi ni Mungu. Lakini katika Mungu kuna nafsi tatu zilizo hai. Sasa hapo tukitumia mtaala lugha ya sasa. Miaka hiyo zamani nilisoma shule ya msingi, zamani sana. Ndugu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, nilisoma shule ya msingi miaka zamani sana, kutokea mwaka 81 mpaka 87. Kule sikukutana na physics, sikukutana na biology, sikukutana na kemia, lakini nilikuwa nasoma tu kitu kinaitwa sayansi. Lakini kwa elimu yangu nikiwa shule ya msingi, kutokujua kwamba kuna physics, chemistry na biology haikuzuia kwamba hivyo vitu havipo, hata kama nisikuwa navijua. Kwa hiyo basi, katika logic hiyo hiyo, mimi mtazamaji wa Hope Channel, hata kama ninabisha au sielewi kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, haiondoi fact kwamba Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu hawapo kama walivyo. Yani wapo kama walivyo. Yaani wewe kukataa au mimi kukataa haiondoi validity ya wao kuwapo, na wataendelea kuwapo. Ya tuende sasa kwenye mtaala sawa sekondari. Tumetoka kwenye mtaala wa shule ya msingi. Mambo hayo.
Yesu anapokuwa amemaliza kazi, anatoa agizo. Anatoa agizo. Agizo lenyewe liko katika Mathayo 28 fungu la 19 na 20, inasomekaje? Basi enendeni, yani yule anayejiita mimi ndiye ambaye ndiye niko niko, anasema enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na jina la Mwana na la Roho Mtakatifu. Jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo katika logic nilikuwa nazungumza mwanzoni, ndugu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, katika kitabu cha Mwanzo 1:26 ni mtaala wa shule ya msingi kuhusiana na uungu tukiletisha hapo. Lakini tunapofika Mathayo 28:19 hadi 20, huo ni mtaala wa sekondari. Kwa hiyo tunaona kwamba mtaala wa shule ya msingi unaoana na mtaala wa sekondari, au tunaona maandiko kama ilivyo katika kitabu cha Mwanzo yanaoana na kitabu cha Mathayo. Kwa hiyo Mungu yupo. Mungu yupo, Mungu ni mmoja, lakini ana nafsi tatu, na kila nafsi hizo tatu ni Mungu kamili. Mungu Baba ni Mungu na ni nafsi kamili ya Mungu. Mwana ni Mungu kamili. Roho Mtakatifu msichukulie sana aka kidole kadogo kadogo aka. Roho Mtakatifu naye ni Mungu kamili. Leo hii kumekuwa na utata, unamuona Roho Mtakatifu kama nguvu. Hiyo ni kufuru. Roho Mtakatifu ni Mungu kamili. Kwa hiyo jamani, hivi vitu ni mystery. Kama tusipoelewa vitu vidogo vidogo tu, kama tusipoelewa vitu vidogo vidogo tu, tutawezaje kuelewa haya mambo makubwa? Kama tusipoelewa vitu vidogo vidogo tu, tutaelewaje kuelewa mambo makubwa? Kwa hiyo Mungu, hii concept hata ukitafutia kielelezo, nitaeleza kielelezo baadaye, bado inaendelea kuwa mysterious. Lakini hata hiyo concept ikionekana ni ngumu kuielewa, Biblia inasema kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa mfano, ndugu mtazamaji, una simu ya mkononi na mimi mkononi mwangu nina iPad hapa. Hii iPad nina scroll tu, ninaandika, ninasoma, lakini huku ndani sijui kuna nini, wala haitaisumbui akili, mradi mimi naweza nikaitumia nikafanya mambo yangu, mimi namshukuru Mungu. Unaona? Kwa hiyo similarly, kama huwezi kuelewa ni nini kinachotokea huku nyuma ya iPad, lakini unafurahi tu kuandika na kutuma message na kutuma picha, sasa unachokwazika ni nini usipoelewa mystery ya utatu, wakati umehakikishiwa wokovu uko hadharani tena bure kupitia Kristo Yesu? Una shida gani? Ni nani huyo anayekuwekea kichefuchefu cha kuchukia utatu mtakatifu na kugoma? Ni nani huyo? Nataka kuambia mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ubishi wa kukataa utatu haujaanza leo, jana au juzi. Soma historia. Kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Arius. Huyu aliongozwa na shetani kuanza kukinzanisha utatu mtakatifu. Hilo jambo katika historia ya kanisa la Kristo lishakuwa limepatiwa utatizo siku nyingi sana. Kwa hiyo Mungu anaundwa na utatu. Kuna Baba, kuna Mwana, kuna Roho Mtakatifu. Hao watu watatu, hao watatu, nafsi tatu, bado wanaunda Mungu mmoja, lakini hata yeye mwenyewe kama mmoja bado ni Mungu. Kusoma sehemu fulani katika Biblia anasema kwamba ninakwenda kwa Baba yangu, Baba yenu.
Huyo ni Yesu. Ukisoma katika Waebrania, ngoja nisome Waebrania hapa tuone Mungu anamtambulisha Mungu mwingine. Hii inapendeza sana. Niko hapa katika kujibu swali la kwamba je, ni miungu watatu au ni Mungu watatu? Mungu ni mmoja na wana nafsi tatu, lakini kila nafsi ni Mungu. Nimefika hapo kwa Waebrania, waraka wa Waebrania, waraka wa Waebrania mlango wa kwanza. Mlango wa kwanza, mlango wa kwanza, ngoja nisome hapo. Ngoja, okay. Nishapapata ndugu mtazamaji, 1 fungu la 8. Lakini kwa habari ya mwana asema, huyo ni Mungu Baba. Kwa habari ya mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele. What? Aliyezaliwa pale Bethlehem. Sasa kama Mungu kiti chake cha enzi ni cha milele, ni cha Baba kiko wapi hicho kiti cha enzi? Na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili, umeipenda haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu wako. Yaani Yesu ni Mungu naye ana Mungu wake. Kwa hiyo wao wenyewe wanaitana Mungu. Narudia kusema kwamba Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzako. Kibiblia tunaposema mafuta tunamaanisha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo huyu Mungu ameweka tena mafuta mengine ya Roho Mtakatifu ili huduma yake ipate kukubalika. Kwa hiyo mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, majibu ya swali kwamba Mungu anakaaje watatu lakini tunaenda ni Mungu mmoja, hatuwezi kuyatatua katika kipindi hiki. Wewe muamini Mungu, mkubali Yesu Kristo, twende mbinguni tukale matunda, tunywe na juisi, imetosha. Kwa hiyo ukijua kwamba Mungu na kadhalika kama unavyotaka, inakusaidia nini? Maana ni shetani ndio alianza ku question uungu, na tunajua tunachopitia mpaka sasa hivi. Basi tunapoelekea kufunga kipindi chetu cha leo, kuna swali liliulizwa kwamba mbona ninyi Wakristo mnatuchanganya? Biblia moja ina vitabu 66. Biblia nyingine ina vitabu 72. Sasa tufuate ipi? Hii yenye vitabu 72 au yenye vitabu 66? Wapendwa, nataka kuambia Biblia sahihi ni hii hapa yenye vitabu 66. Kwa nini nakataa vitabu Biblia yenye vitabu 62? Vitabu yenye vitabu 72 ina vitabu vingine vya nyongeza vinaitwa Apocrypha. Hivi ni vitabu vilivyoandikwa baada ya Malaki, kipindi hapo cha katikati kabla Yesu kuzaliwa. Ni vitabu ambavyo vimejaa lugha ya kisiasa. Vitabu vya kisiasa, vitabu vinavyotetea uchawi, vitabu vinavyotetea kunywa pombe. Na Yesu alipokuja hapa duniani hakunukuu hivyo vitabu. Petro alipokuwa akiandika nyaraka zake hakunukuu hivyo vitabu. Yohana mpendwa hakunukuu hivyo vitabu. Hakuna aliyenukuu hivyo vitabu. Vina mafundisho yenye kuchanganya changanya, yenye giza giza, ndio maana vimeachwa. Leo hii kuna kanisa fulani linajumuisha hivyo vitabu. Kiukweli wanaona hata aibu kuvisoma kwa waumini wao. Ni aibu. Vitu vya ajabu. Vitu vya ajabu. Kama kwenye shule za msingi na sekondari na vyuo vikuu hawaruhusiwi kunywa pombe. Lakini hivyo vitabu nasema kunywa pombe tu iko poa. Kwa ni vitu vya aibu. Kwa hiyo mtazamaji uliouliza swali hilo, nataka kuambia kwamba Biblia yenye vitabu sahihi ni hii hapa yenye vitabu 66, ina mafundisho yanaooana na kuoana kama mnyororo wa baiskeli. Mungu yule yule mmoja jana, leo, hata milele, habadiliki. Naye anaendelea kujifunua katika vipindi hivi vya Mlima wa Baraka. Endelea kusema tena kwamba bila Roho Mtakatifu Haiwezekani kuyaelewa maandiko, maana ni Roho Mtakatifu ndio aliwavuvia waandishi wa Biblia, nasi anatufunulia akituelekeza kwa Yesu. Yesu naye anatuelekeza kwa Baba. Mzunguko unakamilika wa Utatu Mtakatifu. Asante, karibu tena katika kipindi chetu cha Mlima wa Baraka wakati mwingine, na kuambia bye bye